Tafakuri ya Dr. Benson Bagonza baada ya CCM kukusanya mabilioni ya shilingi kuelekea kwenye kampeni zake. Namnukuu alichokiandika Baba Askofu kuhusiana na hili. Ilikuwa ni CCM Dina Gala ambapo ameanza kwa kuwapongeza CCM kwa maandalizi mazuri ya Dina Gala ya kuchangisha fedha za kampeni. Hatujaambiwa zimepatikana ngapi mpaka sasa, lakini matokeo ya awali yanaonyesha ushindi. Tuombe mtangazaji asibadilishe gia angani kama ambavyo watangaza matokeo ya uchaguzi huwa wanafanya. Pamoja na pongezi zangu kwa CCM, sikosagi umbea unaoitwa tafakuri. Mosi, si mara ya kwanza CCM kukusanya hela ya kampeni. Fedha hizi ziliwahi kuleta maafa kwenye chama mpaka tukafukuzana baada ya uchaguzi. Wadokozi wa fedha za kampeni ni wengi sana kuliko wakati ule. Pili, lengo la bilioni 100 na uzito wa waliochangia au pandishi chati ya CCM. Waliopanda chati ni Salum Mwalimu na Luhaga Mpina. Kumbe hawa si wa kupuuza. Dau lao mpaka jana bilioni 100. Tujiulize, angetolewa uzioni yule simba aliyebatizwa Tundu Lissu kule Zanzibar, dau lingeshuka au kupanda? Tatu, CCM haina ubaguzi wa kuchangiwa. Timu za mpira zimechanga, makanisa yamechanga, walipa kodi waaminifu wamechanga na kwepa kodi sugu wamechanga. Cheki moja inafunika tonetone zote za mwaka mzima. Haki ya kuchangiwa bilioni iwe haki pia ya kuchangiwa tonetone. Kuonea wivu tonetone hizi ni dhambi isiyoweza kusafishwa na kukanyaga mafuta. Tafakarini. Nne, wema ukizidi uwezo unazua maswali. Kuchangia milioni 5 wakati unalalamika kulipa kodi ya 700,000 ni matumizi mabaya ya ukereketwa. CCM kuweni macho zisije kuwa cheki hewa. Namba tano, ukweli usemwe, kwenye harambee hizi kinachogomba si fedha, bali ni nani kaja kukuchangia. Harambee ni mshikamano. Tumewaona wapenzi na marafiki wa CCM. Wanyambo wanasema, niambie rafiki yako nitakujua ulivyo. Tukimaliza uchaguzi tusiwaache hewani. Sita, tutofautishe mahaba na hofu. Nimewahi kuchangiwa na mstaafu aliyetoa hundi, lakini ana salio benki. Akaonya tusipeleke benki mpaka mwezi upite. Alitoa asichonacho. Kutoa kwa hofu ni pale unapotoa ukataka kila mtu ajue umetoa, ili unayemtolea akukumbuke na kukuhifadhi. Yote ni muhimu, lakini moja ni muhimu zaidi. Saba, gala ya CCM imegaragara kwa mafanikio. Tonetone ya wahaini iachwe ili itoneshe fikra za mshikamano wa akina pangu pakavu. Bila haki ya kukutanika kwa makundi yote, tunastawisha uchuro kwa taifa letu. Naomba mniamini, katika jamii yenye haki na usawa, mwenye salio la jelo anajiona sana mwenye bilioni 100 benki. Amani tulionayo ilitokana na haki hii, tukiifuta hatuko salama. Nane, na uogopa mshikamano wa wenye jerojero kuliko mshikamano wa wenye bilioni waliojaa hofu na mashaka. Wale wa jerojero hawana cha kupoteza, hawana wasiojua jerojero wanacho cha kupoteza. Daraja linalounganisha makundi haya mawili limebomolewa na mdudu rushwa. CCM ijenge upya daraja hili, hata kama ni kwa gharama ya kupoteza mshikamano na wenye nacho.
CCM haina uwezo wa kuwatumikia mabibi wawili hata kama inajiita ni dume la mbegu. Tisa. Atakuja kuinuka JPM au Sokoine kutoka kusikojulikana, lakini ndani ya CCM atajificha ndani ya lugha ya wanyonge na atakumbuka waliochangia dina ghala. Nilikuwepo wakati wa Azimio la Arusha, nilikuwepo kwa Sokoine na JPM nimemwona. Mungu anijalie wai nimwone ajaye. Azimio la Arusha, Sokoine na JPM walileta mema kwa njia mbaya. Tukumbuke hata ndani ya CCM akina Jerojero wapo. Msinielewe vibaya. Umaskini si uzalendo na utajiri si uzalendo. Kila kundi liwe na haki ya kukutana na kuchangiana. Itoeni haki jela, amani ya kweli ipate kustawi. 10. CCM imara inahitaji wakosoaji toka ndani na nje. Wa nje ni wazuri zaidi kwa sababu wanaisaidia iungane. Wa ndani ni wazuri, lakini CCM haina mkakati sahihi wa kushughulika nao zaidi ya kupigana shoti. Muda unaenda na vyombo vinavyotumiwa kuwadhibiti wakosoaji vinang'amua kuwa bila vyenyewe CCM haiwezi. Tuviombee visipate hamu ya kula nyama kuliko maharage. Tukumbuke daima kaburi halijawahi kushiba. Turudi mezani, hekima haichelewi. Tumechelewa kutambua. Mahakama iko jela juu. Ni tafakuri ya askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe, daktari wa falsafa Bensoni Kalikawe Lwakalinda BAGONZA.